Mimi nataka kuambia huyu ndiye aliniingiza kwenye siasa pamoja na mzee mwingine anaitwa Mzee Misungwi. Ni hawa wawili walinifuata Mwanza, nikakataa, wakanifuata tena. Nasema uongo Mzee Kanoge?
Hapana.
Mimi nilikuwa sio mwanasiasa. Walionifuata ni huyu Mzee Kanoge na mwingine ameshatangulia mbele ya haki anaitwa Mzee Misungwi. Tulifanya kampeni kwenye miaka ya pikipiki. Unakumbuka siku ile ulipoanguka kiparu kakipiga kwenye maji, kwenye matope?
Tunatoka huko tunakuja
Ukateleza.
kabla hatujafika nani Buziku.
Ndio.
Pale sijui ni Tembo, sijui wapi.
Ndio.
Kidogo gari linimalize dunia. Watu wakasema haka.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mumshughulikie basi huyo mzee.
Chato tumekukumbuka, Chato tunakuombea, Chato inakupenda. Watanzania wote tunaona na wenyewe wanakupenda. Piga kazi mzee, piga kazi. Nchi umeivalisha nguo, piga kazi mzee. Tulikuwa wavivu, sasa hivi tunapambana. Uvivu tumeachaacha. Sasa tupambane, tunyooshe tu ulivyoendelea kutunyoosha. Mzee, tumenyooka, tupeleke, tuvushe. 2020 nani atoi kura? Sio kampeni mzee, lakini kura zote zipo. Hizi zote ni kura zako 20 20, sisi tumeishajiandikisha. Vipepeo tunavyo vya kukatia. Sasa anayekuja na sisi Mungu, naomba nikuombee kwanza mzee. Naomba tuombe. Jamani tutulie tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ulipendekeza mamlaka ya hapa duniani yawepo. Ulipendeza siku hii ili tukutane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lilivyokupendeza, lilivyokuwa jema kwako la kumteua bwana huyu kutuongoza sisi. Endelea kumjenga, muongezee hekima, busara na maarifa. Zile ndoto alizonazo za kuifikisha Tanzania kuwa na nchi yenye neema zifanikiwe. Tunaamini sisi tupo bega kwa bega na yeye kwa maombi, kwa kazi na kwa maendeleo. Tunaomba yote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Baba, piga kazi.
Ni kwa hapa Chato palikuwa na tatizo moja, tulileta fedha hapa zaidi ya shilingi milioni 1000. Hizi fedha zimekaa kabla hazijatumika. Zilikuwa ni kwa ajili ya kufanya expansion na kujenga majengo mengi zaidi, OPD na mengine mengi. Ninasikia palikuwa na mabishano pale kwenye halmashauri, wala hilo sio kosa la madaktari. Ni kwenye halmashauri yetu ya Chato walishindwa kuamua. Wakapanga OPD wakati fulani ijengwe kwa shilingi milioni 500. Wakati milioni 500 huwa zinajenga kituo cha afya ambazo huwa ni nyumba 6 pamoja na OPD ndani. Wao wakataka jengo moja lichukue karibu milioni 500. Wakaambiwa hii bei iko juu sana. Wakapunguza wakaweka milioni 300 na kitu, bado ilikuwa ni juu. Ndipo nilipopata hizi habari nikamweleza waziri wa TAMISEMI ashughulikie. Sasa inawezekana mkurugenzi wa halmashauri hayupo hapa, lakini hela ya Watanzania huwa hailiwi, ataliwa yeye. Kwa hiyo ile milioni 1000 ianze kutumika kujenga majengo ili kupunguza msongamano wa wananchi hawa. Imeletwa hapa milioni 1000 ambayo ingeweza kutosha kujenga vituo vya afya viwili, na tungeongeza milioni 500 nyingine ilikuwa inatosha kujenga hospitali ya wilaya nyingine, kwa sababu hospitali ya wilaya inajengwa kwa milioni 1500. Sasa nina uhakika watendaji wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi na watendaji wake na DC alisimamie hili, lakini wale mainjinia wa TAMISEMI nao walisimamie hili. Nitafuatilia kabla sijaondoka hapa, nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo. Kaa tu mama. Jamani, hamjambo akina mama? Habari za leo? Kaa mama. Au kaa chini. Wote ninyi mna watoto? Kwa hiyo kila mmoja hapa ana mtoto wake amemshikilia. Jamani, hongereni kwa kuzaa. Kwa hiyo hapa ni kliniki. Mnafanyaje? Hebu mmoja azungumze basi. Mnafanyaje? Mmekuja kupima watoto pamoja na kupokea chanjo hawa mabinti zetu.
Basi mimi nilikuwa napita tu kuwasalimu. Mungu awajalie sana na hongereni, muendelee kuwatuma. Sasa wakina mama hawa, basi nitatoa 500,000 mnunue na soda leo mnywe hapa na wakina mama hawa. Basi natoa 1,000,000 kabisa hii hapa. Halafu na ninyi mtabaki nayo nyingine, lakini mnywe soda mule nini wote leo na wakina mama pamoja na watoto wa shule hawa. Haya, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Chato oye! Chato oye! Ili wakishamaliza kunywa soda hivi na nini, chochote mtakachonunua, wakapate nguvu nyingine, wapate watoto wengine. Na kwa hawa watoto wetu wa kike wakasome waende mpaka sekondari.